Hey guys, hata sijamaliza kuambia Gachagua ndo anaandamwa. Yaani after two CS Murkomen amesema no one is untouchable. Ndio hiyo mchezo imeanza. Ndio hiyo sasa wanatafuta Natembeya and it's a developing story. Yaani ICC sasa wameenda kwa Natembeya kupekua pekua hapa na pale, yani as an excuse, alafu wamshike nani? Natembeya. But kuna mwenye wana target na wamejua wakienda direct kwake kutakuwa na issue, so ni lazima waanzie huko. Ndio hiyo Natembeya. Sasa kwanza waanzie Natembeya, next sijui ni nani ama ni Kalonzo, next sijui ni nani, sijui kama ni Matiang'i, next sijui ni nani, mpaka washike nani? Mlima. Haya, ndio hiyo imeanza, karata ndio hiyo.
Inafaa tunabanja na tunaambiana ukweli. Wajasa niwaambie, tukinyamaza itakuwa ni bulanda. Mimi nawaambia ukweli, itakuwa ni bulanda. Sasa ukiangalia kwa nchi yetu muda yuko BA. Ukiangalia hadi hiyo watu wa political arena mambo kwa yuko BA, mambo inahusu kila kona. Alafu unajua hii ndio time yenyewe wase wa NIS wanafaa kuwa wamekaa wana play their part. But mimi na feel ni kama kuna wase wana sabotage institutions zingine, kwa sababu mimi niko sure NIS wanajua the ground is not favorable kwa serikali. Understand? But I don't know who is misleading who, because you cannot tell me pande opposition. Ukiangalia pande ya Western, msemo mwenye anavuruga hiyo pande sahi Natembeya. Understand? You cannot wake up siku moja asubuhi with a bunch of police officers, vehicles na mnaenda kwa nyumba yake, then mna surround. Na mnajua vizuri ule msee ile pande ya Western sasa ana cause mayhem. Understand? Ni msee mwenye sasa ako na some sort of good inflow, nini following. Unaelewa? So ni mtu mwenyewe amwezi mkamwendea tu hivi hivi, ita bring issues. Unaelewa? Ita bring issues here and there. The best thing wase wa EACC wangefanya, wangesummon yule jamaa, wangemsummon like they do kwa others. Ni aje kama muandike statement blah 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 blah. Understand? Rather than kwenda venye walienda huko na hiyo aggressiveness yote. Na angalia wameenda, gari sijui imechomwa ama sijui gari imefanywa nini, miguu zimetobolewa taya. Understand? So hiyo ni another expense kwa serikali, because kuna vehicle moja ishapotea au wase expense hiyo yote, hizo ni shida inakuja kwa wananchi, kwa taxpayer. Understand? Na niko sure 100% the intelligence ilikuwa ishapeana that the ground is not okay and favorable. Understand? Sasa hii nasikia wanatafuta Matiang'i. I hear they are looking for Matiang'i right now, yet to be verified, but from here and there nimesikia they are looking for Matiang'i. Understand? Someone is lying to someone in the government. The other day, sijui ndio jana, I heard that they were looking for former number 2. Understand? Now kuna mtu mwenye anakoroga kitu, it makes sense here. Right now the mood is not okay. Pande ya political arena pia is not okay. I think in any time inafaa government wa find a way how wata cool down stuffs. Failure to which si poa. Si poa. Vitu haziko bie, ni bulanda.
DCI na EACC wameenda kushika Natembeya, wameenda kwa Natembeya kule Trans Nzoia. Guess what? Wananchi wamedeal nao vibaya sana. Eh? The fear is gone. The fear is gone. Wananchi wameenda wakadeal na DCI na EACC. Wamevunja gari za ma DCI. Wewe ushaona nani anakaribia gari ya DCI? Subaru. Round hii wananchi wamemwambia kuja. Wamevunjiwa magari na zikatolewa upepo. Gari 5. Fear is gone. The fear is gone. Na tukiwaambia hapa mnasema, oh, the government is very strong. We are the government. Sisi wananchi ndio government. Si nyinyi. Nyinyi tumewapatia tu power mtuongoze. You protect us from enemies outside and enemies within. But since viongozi imeamua kutufanya sisi wananchi kama enemies, hata sisi tutawaconsider kama enemies. Sasa ni wapi mshasikia CID wanakuja na wananchi wanakuja wanakutana, alafu gari za CID zinavunjwa ama DCI zinavunjwa, EACC zinavunjwa na zinatolewa upepo. Leo nitalala na viatu. Leo nitalala, gari ya DCI haijawahi tolewa pumzi na kuvunjwa na wananchi, but imevunjwa. Viatu leo nalala nayo paka che. And we have no apologies na hatuwahurumii.
Kwani Hii NIS na polisi na wakina Murkomen pia nyinyi mnataka Ruto akuwe one term mama, kwa sababu mna raid Natembeya kwa nini? Mna raid homes zake kwa nini? Attention yenye mnapea Natembeya actually ndio itafanya aendelee kuwa popular, itafanya aendelee kukuwa accepted, na itafanya Waluhya sisi tumkubali akuwe kingpin wetu kabisa. You guys mmempandisha cheo kabisa na tuna appreciate sana. Endeleeni kumuharass, endeleeni kutuma mapolisi. Mmeona vile mayouth wametokea. Wacha niwaibie siri moja. Unaona hii maandamano yenye Raila huwa anafanya Nairobi, ile percentage kubwa ya watu wenye wanaendanga maandamano ni Waluhya, hata si Wajaluo, hata si Wajaluo, ni Waluhya. Mmeona vile hawa vijana wanatembea wamefanyia hizo gari zenyu, Hiyo inaonyesha Waluhya wakuangi cowards. Ingekuwa sisi ati Natembeya ndio deputy president, mjaribu kumimpeach, mjaribu kumimpeach. Sasa sitaki kuongea sana, sitaki kuongea isemekane na incite watu, lakini you guys are trying to mess with the wrong community. Sisi Waluhya tunakuwaga watu peaceful sana until tuchokozwe. Just respect our leader. Respect Natembeya. Kuna governors 47. Eh? Na si wote wana support Kasongo. Kuna wakina Wavinya Ndeti. Mbona wakui harass? Wavinya Ndeti mpaka kuna time nasikia ameshikwa na pesa akipeleka sijui wapi. Ashikwi. Lakini Natembeya, the fact that ako very vocal akiambia Ruto hii haifanyi kazi. Na kwa sababu healthcare iko devolved, Natembeya anajua. Eh? Anajua vile watu wanahangaika. Juu amechaguliwa wapi? Trans Nzoia. Watu wanamwambia, mheshimiwa, pesa hakuna. Wale watu wenye wameandikwa kazi, wenye wako na payslip, wanakatwa pesa sana. Sijui wanakatwa housing, sijui NSSF iliongezwa, ushuru ndio iliongezwa. Token ndo hizo zilipunguzwa, bei ikaongezwa. Hizo ndio vitu zenye Natembeya anasikia on a daily basis. Na since yeye ni leader amechaguliwa, ana represent a certain community in Western Kenya. Anaamka anaambia Ruto, hapana bwana president, hii kitu ifanye. Na sasa hiyo ndio makosa yenyu. Ruto, you can't be a coward. You can't be arresting people for heaven's sake. For God's sake. Acha kuogopa. Ita Natembeya, muulize boss, wewe umekuwa kwa administration, hebu nisaidie. Tufanye aje, tufanye aje, kuliko kumtumia polisi. Nyinyi ndio na ujue mali wa Kenya wako, Kenyans cannot be intimidated. Unaona mali hiyo anga iko. I think Mudi Ruto ni kama haujui ile anga yenye Wakenya wako nayo. Please, Mr. President, listen to Kenyans. Ukiendelea kufanya hivi, you will mess up this beautiful country. Na hii tu ina prepare watu waende. Na ujue Wakenya waogopi kuuliwa. Wakenya waogopi kuuliwa. Stop intimidating leaders. You will burn this country with the intimidation of leaders.